Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa ameweza kuposti picha hapa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ambayo alienda kuiscreenshot kwenye ukurasa wa Mange Kimambi. Picha hii ni picha yake. Picha hii ilikuwa imeandikwa hivi: funguka na Hamisa Mobetto, funguka na Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa Mobetto amekuja kuwajuza mashabiki zake, amekuja kuwaeleza mashabiki zake kile ambacho kinaendelea. Hamisa Mobetto baada ya kuposti picha hiyo alikuja akaandika moja ya caption akisema kwamba majibu ya maswali yenu yapo kwenye interview inayopatikana Mange Kimambi hapo. Majibu yote ya maswali yenu yapo kwenye interview inayopatikana Mange Kimambi hapo. Kama kuna swali lolote, kama kuna kitu chochote ambacho ulikuwa unataka kujua kwa Hamisa Mobetto, anakwambia amefanya interview ambayo ina majibu yote ambayo mlikuwa mnajiuliza mashabiki zake. Vipi kuhusu Dailami? Vipi kuhusu mpenzi wake kufuta picha? Kinachoendelea kwa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto? Je, Diamond Platnumz anatoa matumizi? Kinachoendelea kwa Majizo ambaye ni baba wa mtoto wake? Nini kilitokea wakaachana? Yaani maswali yote, maswali yote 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 ambayo mashabiki zake huwa wanajiuliza, unaambiwa yanapatikana huko. Lakini na sisi tutawasaidia kuwasogezea mambo hayo ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuyafunguka huko. Lakini by the way, mashabiki zake hapa walikuja kaandika maoni yao, na naona hapa Mange Kimambi mwenyewe amekuja kuwa mtu wa kwanza kabisa kuandika maoni yake akizungumza kuhusiana na hiki alichokiandika Hamisa Mobetto. Mange Kimambi yeye alikuja akasema kwamba umeongea ukweli wako, umefunguka mpaka ukafunguka tena, akaweka emoji za makopakopa. Na amefunguka mpaka akafunguka tena, yani ameeleza ukweli yote, ameeleza situation yote, amepatanaje na Diamond Platnumz, Majizo ilikuweje, Diamond Platnumz alifahamianaje, je anatoa matumizi, nini kinaendelea kwa mpenzi wake Kevin Sowax. Ameeleza kiukweli, ameeleza historia ya maisha yake yote. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba kakulipa shingapi? Anamuuliza Hamisa Mobetto. Mange Kimambi amekulipa shingapi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeongea vizuri sana, akaweka emoji za makopakopa, una akili nyingi sana, akaweka emoji za makopakopa. Yaani hautumii nguvu lakini shwari, wewe uko vizuri sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa lazima niende kwenye app japo sipendi. Kwa sababu ya interview njoo Safi Media tu hapo utapata. Lakini nakuja shoga yangu, lakini ila Hamisa ana kifua cha kunyamazia mambo. Hamisa bwana ni moja kati ya watu ambao wamekutwa na mikasa mizito sana, lakini hakutaka kuzungumza. Kuna jambo nimelisikia, nikasema huyu ni mwanamke jamani. Huyu ni mwanamke. Kama ni kweli alichokizungumza, ni wanawake wachache sana kwenye ulimwengu huu wa kidijitali kuwa kama Hamisa Mobetto. Japo ana mapungufu yake, lakini kwenye sifa tumpe sifa. Ni mwanamke ambaye kiukweli ni mvumilivu. Amepitia nyakati ngumu sana kwenye mahusiano yake. Amepitia vipindi vigumu sana, ukianzia kwa Majizo, ukaja kwa Diamond Platnumz. Yaani alitoka kwenye ekaeka akarudi kwenye ekaeka. Ila Mungu huwa anawapitisha watu kama hawa, anawapitisha kwenye njia ambayo anajua hii njia nitakutoa hivi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Hamisa wa Mobetto alikuwa anapitishwa ajue ulimwengu upoje, binadamu tupo vipi.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora ulivyofunguka japo bado hatujaona amani ya moyo ndio kila kitu, sema kila mtu abebe la kwake. Ni kweli amefunguka japo hatujaona amani ya moyo. Lakini kwa sababu ameshazungumza, ametoa ile sumu. Unajua ukishatoa ile sumu du. Lakini pati ya Dylan alivyokuwa analia imeniuma sana. Pati ya Dylan alivyokuwa analia imeniuma sana. Nimesikiliza, nimelia sana. Go Hamisa, Allah akusimamie uzidi kuwa kwenye anga za juu zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu akusimamie. Hamisa umefungua mpaka, Hamisa umefunguka mpaka basi. Mambo yote kwa Mange Kimambi hapo. Walimwengu wameweza kuandika maoni yao mengi sana baada tu ya Hamisa kuwapa taarifa hiyo kwamba mambo yote yale yanapatikana kwa Mange Kimambi hapo. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.